Ahlani wasahlani, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV. Ni asubuhi tulivu, tunakutana tena ikiwa ni Novemba 15 mwaka 2023. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo, tuweze kutizama magazeti yameandika nini, hasa yale magazeti ya kimichezo kwenye kurasa zake za mbele. Leo yametoa story gani? Leo yameandika nini zaidi kwenye magazeti haya, ili kusudi tuweze kufahamu mengi yale ambayo yameweza kuandikwa hapa. Nikukaribishe kama ndo kwanza unaungana na sisi, bado uko yes, kama ndo kwanza unaungana na sisi basi nikwambie uko sehemu salama kabisa, na bado utapata kile ambacho unakihitaji ama unakitarajia kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila kitu ambacho kwako kitakufaa zaidi, mwanamichezo na mtazamaji wa Mashwishwi TV. Mwambie ndugu jamaa na rafiki, hivi sasa ni wakati sahihi wa kuweza kutufuatilia na kujua mengi zaidi ambayo tumemwandalia siku hii ya leo. Moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Nikiwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika habari kemkem za kimichezo, lakini kubwa zaidi ikisema kocha amtanguliza Aziz Ki kwa Mo, awataja mashabiki mechi za mkoani, Simba yapania dirisha dogo la usajili ambayo itafanyika mwezi Januari, lakini pia Tanzania yatawala tuzo za Afrika. Ten Hag fungu uhakika, Ten Hag fungu uhakika, lakini pia Faridi afunguka kilichomkuta, mipango mipya yaja Mashujaa, vita nzito makipa Taifa Stars. Ile ni gazeti la Mwanaspoti ambalo unaweza ukalitizama ukapata nakala yako na ukaweza kulisoma zaidi kwenye kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa ili kusudi uweze kunufaika na uweze kusoma na kupata habari nyingi za kimichezo siku hii ya leo ikiwa Novemba 15. Lakini pia tunalipa kisogo gazeti hili la Mwanaspoti na tunakamata gazeti jingine, gazeti la Nipashe michezo na burudani, likisema Mtanzania atua Bayern kwa bilioni 9. Mtanzania atua Bayern kwa bilioni 9. Ni gazeti ambalo inazungumzia mchezaji ambaye mwenye asili ya Kitanzania ametua Bayern Munich kwenda kukipiga pale kwa thamani ya bilioni 9. Lakini Simba kwa Chasambi, Yanga kwa Chivaviro. Ni katika kuimarisha vikosi vyao, usajili dirisha dogo, Mtibwa Kaizer Chiefs kubomolewa. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo. Lakini watuhumiwa watano Simba 5G wapelekwa kwa Kova. Watuhumiwa watano Simba 5G wapelekwa kwa Kova. Hilo ni gazeti la michezo, michezo Nipashe. Yes, unaweza ukamata nakala yako na ukasoma zaidi, ukurasa za ndani zimeandika nini. Lakini gazeti la Mwanahabari michezo siku hii ya leo, michezo na burudani, ninasema Yanga Sport Club wamuwinda Jean Baleke, lakini wachezaji Taifa Stars wazidi kutua kambini. Yes, picha kubwa ikimuonesha Jean Arthur Baleke hapa akiwa kwenye jezi yake nyekundu ya mnyama. Lakini mwonekano wa mwanamichezo Loveness Tarimo kushangaza wengi. Mwonekano ni mwanadada ambaye anafanya shughuli za kutunisha misuli. Mwonekano wake ukimtizama ni mwanaume 100%, lakini anasema yeye ni mwanamke na ana maumbile ya kike na kila kitu anakifanya kama wanawake wengine, isipokuwa ile huka uhaiba ya kike ndicho ambacho kitu amekikosa. Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari. Unaweza kukamata ukaweza kusoma zaidi Loveness, ukamwona Loveness namna ambavyo anaonekana na umbo lake la kiume, lakini kimsingi ni mwanamke, au sio? Hilo ni Mwanahabari michezo na burudani. Pata nakala yako leo hii uweze kusoma zaidi yale yaliyoandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanahabari. Lakini Jamvi la Habari Sport linasema wachezaji Simba wapewa mwezi mmoja, watamba kuwa wa kwanza katika hili. Unaweza kusoma namuona Try Again hapo. Lakini Mbappe licha ya ushujaa kocha hana tabasamu bado. Mbappe licha ya ushujaa kocha Hana tabasamu bado. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sport ambalo limeandika hayo ya kimichezo. Vile unaweza ukaangalia nakala yako moja na ukaweza kusoma zaidi kurasa za ndani zimeandika kitu gani na uweze kufahamu mengi zaidi. Na gazeti la Wamachinga Sport leo hii Novemba 6 linasema Try Again awapo mwezi mmoja wachezaji Simba kujitathmini, lakini mastaa 6 Azam FC waitwa timu za taifa. Mastaa 6 Azam FC waitwa timu za taifa. Ajibu apambanishwa na Aziz Ki. Yes, huyu ni Ibrahim Ajibu ambaye kwa hivi sasa anakipiga pale Coastal Union, mchezaji mwenye kipaji kikubwa lakini hapa inakuwaje anapambanishwa na Ajibu, apambanishwa na Ajibu. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa huko. Lakini nakamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Tanzania linasema wakurugenzi kusimamia chaguzi bado kaa la moto. Lakini serikali ya charuka watatu kikangoni, kifo cha mjamzito hospitali. Makonda anavyouvisha uenezi mamlaka ya urais wenyekiti CCM. Lakini wasanii mateja kiama kinakuja. Ni wale wasanii ambao wanatumia ngada, wanatumia madawa ya kulevya pamoja na bangi. Serikali yatangaza kiama, kwa hivyo wajiandae kwa ajili ya hilo. Lakini Ponda atangaza msimamo mpya, polisi da yajibu. Lakini ofisa apigwa mawe na raia akiwa kazini. Hili ni gazeti la Mwananchi. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo ndani ya gazeti hili la Mwananchi, gazeti ambalo lina sheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Unaweza ukapata tu nakala yako na ukaweza kusoma mwenyewe yale yote ambayo yameandikwa ndani ya kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Yes, tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha tunakupatia habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali, hasa zikiwemo habari za magazeti, ili kusudi uwe sehemu ya sisi pia. Yes, unaweza ukanunua nakala yako ili kusudi tuweze kwenda sawa. Na kamata gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linasema Tanga yaongoza kusalimisha silaha, msako kuanza, lakini diesel ya kuhamisha magari ya serikali kutumia gesi. Anasema kaya nyingine 10,000 kuhama Ngorongoro. Yes, ni habari hii inaendelea kule Ngorongoro watu kuhama na vitu kama hivyo. Habari nyingine kwenye gazeti hili linasema serikali ya bana wakandarasi. Bashungwa aagiza mabosi wao waende kujieleza, aagiza waliojenga hifadhi ya barabara wajiandae kisaikolojia. Lakini Majaliwa aonya mifugo kuingizwa mashambani. Dr. Mwinyi ataka wananchi wahame mabondeni. Lakini Biteko awang'oa meneja TANESCO, ofisa uhusiano TPDC. Lakini PSSF yaingiza bilioni 148 mzunguko wa fedha kila mwezi. Ile ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Ni gwiji la habari Tanzania hili. Jipatie nakala yako hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda pamoja mtu wangu. Na gazeti la Jamvi la Habari linasema Mavunde acharuka vikali, Dr. Biteko akunjua makucha kusini, awaondoa katika nafasi zao mameneja mawasiliano TANESCO TPDC kushindwa kutatua kero za wananchi. Asisitiza miradi ya mafuta, gesi asilia kubadilisha maisha ya wananchi. Waziri Mkuu aonya wanaoingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Asisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako Ukasoma zaidi. Lakini nakamata gazeti la Mwanahabari nasema bomba mafuta ghafi kukamilika 2025. Bomba mafuta ghafi kukamilika 2025. Kamati ya Bunge nishati ya madini yajiridhisha na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, inapatikana ukurasa wa 20, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Dr. Biteko awasimamisha kazi vigogo TANESCO na TPDC, serikali kukomesha mavazi wavamizi hifadhi ya barabara. Nasema Waziri Mbarawa hawapa uhakika wastahiki zao watumishi Kadiko. Bwana, huo ni uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 15 mwaka 2023. Nikukaribisha, nikwambie karibu sana, uendelee kuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kufahamu na kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Basi hakikisha pia unatupa support yako na kutupa ushirikiano kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga. Usiache kutufuatilia, hakikisha unakuwa karibu na sisi kila hatua tutakayokuwa tunakwenda. Asante, uwe na wakati mwema.